Pasi, mambo vipi?
Ibada fresh fire moto mambo mukide yote kwa yote. Kwanza na mshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Tumemaliza ligi salama kama unavyoona ndugu yangu. Aliyokula amekula, tunashukuru sana. Tumemaliza ligi salama kakangu.
Mimi nawapongeza sana, pamoja kwamba na kukosa ubingwa, timu haijafanya vizuri kwa msimu huu, mmejitokeza kwa kiasi chake kuja kuipa nguvu. Hii ina maana gani kwenu nyinyi kwa mashabiki, lakini pia kwa wachezaji wenu ambao wamemaliza hapa na ushindi dhidi ya Tanzania Prisons?
Anachoambia wana Simba, dua na sala, tumtangulize Mungu wetu. Nafikiri ligi tumeona jinsi ilivyokuwa ikichezwa. Sisi ndio timu pekee tunaongoza kufunga magoli mengi. Sisi ndio timu pekee tunaongoza kwa kufungwa goli chache, na ndio timu pekee tunaongoza kwa maasisti, na ndio timu tunaongoza kwa kukosa sana sana magoli mengi. Na isitoshe kama unavyoona sisi ndio tumetoa wachezaji wengi katika ligi hii kwa mwaka huu. Watu wote tumeona wenzetu, watani wetu na pongeza, wamechukua ubingwa, lakini ubingwa wenyewe nafikiri ulikuwa unaonekana. Makosa ya kibinadamu ndio yalikuwa mengi, marefari wengi wamefungiwa, utakuta kipa anatoa assist mradi wapate goli, beki atoe assist apate goli, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tulichokipata si haba, kinatosha, kinalizisha kwa sisi wana Simba. Unajua Mwenyezi Mungu akikupa chochote inabidi ulizike nacho kakangu.
Na Saido Ntibazonkiza amefufua ushindani ambao tumeona leo. Amewapa somo gani kuelekea msimu ujao Saido Ntibazonkiza?
Saido kama Saido anaonyesha ni mchezaji mzuri, ana kila kitu, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball fitness. Na mimi kama mimi nilimpa jina la Brrr Machine. Nafikiri unaona shughuli yake, anapambana, anajituma, amechakalika, na nafikiri kama dakika zikiongezeka hata tatu alikuwa tena leo anaondoka na mpira hapa kakangu.
Mnao nafasi ya kuambia uongozi wa Simba kuelekea msimu ujao. Baada ya kukosa kila kitu msimu huu, mnawaambia nini hasa Mo Dewji ambaye amekuwa akiingia katika usajili? Neno kwake anakusikiliza hivi sasa.
Mimi nachowaambia sana sana viongozi wangu watulie, wasiwe na pressure yoyote. Washaona kipimo sahihi kilikuwa na Wydad nyumbani kwake, Wydad hapa Lupaso, tumeona jinsi tulivyokuwa tukicheza. Wana Simba, kwanza nawashukuru wachezaji wote tulikuwa nao katika msimu huu. Tumeona uchezaji wao, tumeona mazuri yao, tumeona mapungufu yao. Kwa hiyo najua viongozi wetu wanajua wana Simba tuna kiu cha aina gani. Kwa hiyo tunachotaka, slogan yangu ile ile ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Ninachotaka mimi yule Chama akae benchi, Inonga akae benchi, yani hizo mashine tutakazoletewa sisi wana Simba. Chama tukae benchi, Inonga toke benchi. Yani nataka mashine zitakazoletwa basi. Na imani, dua na sala. Kwa hiyo viongozi wangu wenyewe wanalielewa kwamba Simba Sports tunataka mchezaji wa aina gani sasa hivi. Target ya wana Simba sio shirikisho tena, tunataka klabu bingwa tulichukue. Hilo ndio target yetu wana Simba basi.
Mna Super Cup. Mna Super Cup.
Hii Super Cup ndo kama unavyoona kipimo sahihi nacho nafikiri kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ishara, dua na sala kwa wana Simba wote, tuweke dua, tumweke Mungu wetu mbele. Unajua unaweza kutoa mchezaji huko mzuri akaja kwetu akaja kuchemka. Kwa hiyo kinachotakiwa tukiweka dua na sala na imani, na imani. Super Cup sisi tunaibeba kakangu.
Sawa, fainali imekosekana kwa mtani nchini Algeria. Mnayo nafasi nyinyi kurekebisha kwa msimu ujao kuhakikisha kwamba fainali mnafika na kombe kuja hapa Tanzania, maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana mkubwa kuona Tanzania ikivunja rekodi na kuleta kombe Tanzania. Simba Sports Club itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe.
Kwanza mama anampongeza, juhudi zake zinaonekana, anapenda michezo. Wenzetu walipata bahati, mama aliwapa ndege kwa lengo wakalete kikombe. Lakini wao matokeo yake hawajaleta kikombe, wameleta medali ambazo zile medali zinaletwa na wanariadha tu. Kwa hiyo nachoambia sisi wana Simba wote tunalijua kwamba ili tufanikiwe pale hatuele, tunaangalia sisi na watani wote tulikuwa tunacheza klabu bingwa. Wote tumecheza klabu bingwa, wenzetu waliishia njiani, wakawa wanakutana sana na mipapai, na ndo kama ulivyoona wakakutana na wale Waarabu wa Algeria. Lakini wale Waarabu hata kama sisi tungekutana nao wale, ilikuwa mbona tunarudi na kombe lile kiwepesi tu kakangu. Lakini nachojua sisi wana Simba, piga ua, piga ua, mwakani kombe la Afrika sisi tunalileta. Sisi ndo tutakuwa timu ya kwanza kuleta kombe kubwa barani Afrika. Hao wengine wote propaganda na maneno, hawana uwezo.
Zimepigwa pasi ngapi leo hapa?
Alo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 45 tu kakangu. Sio nyingi sana.
Bwana, asante sana, kushukuru.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.